Habari za saizi mtazamaji wa Perfect Treatment TV. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa u mzima wa afya njema, na katika siku ya leo mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV nimekuletea kitu ambacho kinakuja kwa kichwa cha habari, namna ya kuweza kuongeza au kujitibu tatizo la ulcers au vidonda vya tumbo kwa kutumia maji ya kunywa. Mtazamaji wa Perfect Treatment TV, maji ya kunywa yana manufaa makubwa katika miili yetu, na ikumbuke kwamba maji ni 75% katika mwili wa mwanadamu. Hivyo maji yana umuhimu ulio mkubwa wa hali ya juu. Sasa kabla sijaenda kuzungumzia ni jinsi gani mtu unaweza ukatibu madonda ya tumbo kwa kutumia maji ya kunywa peke yake. Tena ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, inafanya kazi kuliko ambavyo unavyofikiria. Sasa ningependa tu nikufahamishe tu kwa uchache kwamba ni yapi ni faida zipi za kitiba chache tu zinazohusiana na maji ya kunywa. Mtu ambaye anakunywa maji mengi kwa siku, afya yake inakuwa ni bora zaidi kuliko yule mtu ambaye anakunywa maji machache kwa siku. Vile vile ikumbuke kwamba si tu kunywa maji kwa kupitiliza, bali maji yanatakiwa yaendane na uzito wa mwanadamu. Kwa hiyo sio unakunywa tu maji kupitiliza, unakunywa maji ambayo yanakuwa hayalingani na uzito wako. Sasa mtazamaji wa Perfect Treatment TV, vile vile mtu ambaye anakunywa maji mengi, uwezekano wa kushambuliwa na maradhi unakuwa ni mdogo kuliko yule mtu ambaye hanywi maji. Vile vile maji haya yanaweza yakaondoa maradhi madogo madogo kama malaria, maumivu ya kichwa na kadhalika. Kwa hiyo yako mambo mengi kabisa ambayo mtu anaweza akapona kwa kile kitendo tu cha kutumia kunywa maji. Lakini sasa siku ya leo mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ninataka kuzungumzia jinsi ya kutibu madonda ya tumbo kwa kutumia maji. Sasa maji haya yanaweza vipi kutibu tatizo la vidonda vya tumbo? Mtazamaji, nahitaji unipe masikio yako vizuri, unisikilize vizuri, nikueleweshe ni namna gani ya kuweza kufanya, na ndani ya muda mfupi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ndani ya siku 7 mpaka siku 21 au mpaka siku 30 unaweza ukawa umeondoa tatizo la ulcers au tatizo la vidonda vya tumbo. Sasa maji haya tunayatumiaje na tunatumia kiasi gani? Maji tunatumia lita 1 kwa kila mara tutakapokuwa tunakunywa, tunatumia lita 1 ya maji yaliyo safi na salama. Lakini je, tunatumiaje sasa? Hapo ndipo nimekuomba masikio yako nisikilize vizuri, kwa sababu unatakiwa unakwenda kwa formula, uzingatie kile ambacho nitakachokieleza, na ukifata hivi, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unaweza ukaona maajabu ya maji. Sasa formula ambayo utakayotakiwa kutumia ili kuweza kujitibia tatizo hili ni kama ifuatavyo. Utaandaa maji yako lita 1. Utakapokuwa umeamka asubuhi, kabla hujafanya chochote, kabla jua halijachomoza, utatakiwa kunywa maji lita 1. Narudia mtazamaji wa Perfect Treatment TV, unapokuwa umeamka, tena unatakiwa kuamka kabla jua halijachomoza. Tena usifanye jambo lolote, kunawa uso wala kufanyaje. Umeamka tu, utachukua maji lita 1 utakunywa. Na baada ya kunywa, hautakiwi kula chakula chochote mpaka zipite dakika 45 au zaidi. Na baada ya kupita dakika 45, sasa hapo, ndugu mtazamaji, ndio utaruhusiwa kufanya mambo mengine kama kupiga mswaki ama kula. Sasa hiyo itakuwa ni juu yako. Kwa hiyo katika huo wakati wa asubuhi utatakiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo utakunywa maji hayo na utakaa dakika 45 ndio utafanya mambo mengine kama kupiga mswaki, la vile vile kunywa chai au kupata kifungua kinywa. Lakini itakapofika wakati wa mchana sasa, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, wakati wa mchana utatakiwa kunywa maji dakika 45 kabla ya chakula. Kwa hiyo sasa ukiwa unajua unakaribia kula, dakika 45 kabla ndio unatakiwa unywe maji. Kwa hiyo utakunywa maji lita 1 dakika 45 kabla ya chakula cha mchana, na baada ya dakika 45 zile sasa ndio utakwenda kula chakula chako. Baada ya kula chakula chako kile, hautakiwi kunywa maji, hutakiwi kunywa kinywaji cha aina yoyote ile, iwe juisi, iwe soda na kadhalika. Hutakiwi kunywa kinywaji cha aina yoyote baada ya kula chakula hicho. Ukishakula kile chakula utakaa dakika 45. Baada ya dakika 45 sasa una ruksa ya kuweza kufanya jambo lingine, aidha ukanywa kinywaji kingine cha aina yoyote, labda juisi au labda umejisikia kakiu sasa ukaongeza maji mengine. Kwa hiyo sasa baada ya zile dakika 45 sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hapo ndipo unaweza ukanywa maji mengine au ukanywa kinywaji kingine. Huo ni wakati wa mchana. Unisikilize sasa, utakapofika wakati wa usiku pia inakuwaje? Wakati wa usiku, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, utakachotakiwa kukifanya ni kama ulichotakiwa kukifanya mchana, lakini kuna tofauti ndogo. Utakunywa maji dakika 45 kabla ya chakula, na baada ya hapo dakika 45 zikifika unaweza ukala chakula. Hutakiwi tena kunywa maji au kula chakula au kunywa kinywaji kingine chochote mpaka zipite dakika 45. Na baada ya hapo ndipo utaporuhusiwa aidha kutumia kinywaji kingine au kutumia kitu kingine chochote au kufanya mambo mengine sasa kama kulala. Kwa hiyo unapomaliza kunywa maji yako yale, unapomaliza kunywa maji kisha dakika 45 ukala, hutakiwi kulala mpaka zipite dakika 45. Hutakiwi kufanya jambo lingine au kunywa kinywaji kingine chochote mpaka zipite hizo dakika 45. Kwa hiyo baada ya kupita hizo dakika 45 sasa ndio unaweza ukafanya mambo mengine, aidha kulala ama kutumia kitu kingine chochote kama kuongeza kama kunywa kinywaji kingine chochote. Ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, ukifanya hivi katika mtiririko huu niliokueleza, asubuhi, mchana na usiku, ni siku 10 tu, kama wewe madonda ya tumbo ndo yalikuwa yameanza, yanapona kabisa. Lakini kama wewe ambaye unakuwa ni mwathirika wa muda mrefu, basi unashauriwa ufanye kwa muda wa mwezi mmoja na utaona matokeo yake. Ndani ya siku 10, ndani ya siku 7 utaona utofauti mkubwa. Kama madonda ya tumbo yalikuwa yanakusumbua, basi utaona sasa madonda ya tumbo yamekaa kimya, yamelala, hayakusumbui tena, na utaendelea kutumia hivyo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utapona kabisa. Lakini mtazamaji wa Perfect Treatment TV, kuna masharti wakati unatumia tiba hii. Masharti yenyewe ni kama ifuatavyo. Hutakiwi kutumia vyakula vyenye asidi kali kipindi chote hichi wakati unapokuwa unatumia dawa hii au unatumia tiba hii ya kuondoa asasi au madonda ya tumbo kwa kutumia maji. Miongoni mwa vyakula hivyo ni maharage, vitu vyenye ndimu kali. Vitu hivi vyote ni miongoni mwa vitu ambavyo vinakuwa vina asidi. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa Perfect Treatment TV, hutakiwi kutumia vitu hivi mpaka muda huo uishe, na hapo sasa utakuja kuona matokeo yake yalivyo bora. Lakini vile vile sasa, sio tu vyakula vyenye asidi, vile vile vya vimiminika au vinywaji vyenye gesi. Hutakiwi kutumia vinywaji vyenye gesi, kwa mfano kama pombe, kwa mfano soda. Vitu hivi vyote mtazamaji wa Perfect Treatment TV hutakiwi kutumia vyenye gesi nyingi kama soda, kama baadhi ya juisi ambazo zinauzwa katika maduka, hizi zote hizi zenye gesi hutakiwi kutumia. Kwa hiyo utakuwa unatumia juisi fresh Kwa mfano juisi za matunda za kutengeneza na vitu vya aina hii hapo. Kwa hiyo vitu vyenye gesi vile vyenye asili ya gesi vingi nyingi, basi utakiwi kutumia ndani ya muda huu ambao unakuwa unafanya tiba yako. Baada ya kupona sasa, mtazamaji wa Perfect Treatment TV, haya mambo mengine yote sasa unaweza ukayafanya. Ukifata formula hii, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, kwa uhakika tena nakupa uhakika ulio mkubwa kabisa, utaweza kufanikiwa na utaweza kupona tatizo hili ukalisahau kabisa. Cha msingi ni kuzingatia masharti kama ambavyo nilivyokueleza. Mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, ninakusihi wewe ambaye utakayetumia dawa hii, baada ya kuona mabadiliko katika mwili wako, ninaomba uje comment hapa katika video hii na watu wengine waweze kuelewa uhakika wa hichi ambacho tunakuwa tunakizungumza katika chaneli yetu ya Perfect Treatment TV. Na wewe mtazamaji ambao huja subscribe bado, basi na kusisitiza hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele hiyo ili uweze kuwa unapata habari zetu, taarifa zetu, video zetu, darasa zetu mbalimbali zinazokuwa zinazungumzia masuala ya kitiba katika chaneli yetu hii, uweze kuwa mtabibu, uweze kujitibia wewe mwenyewe pamoja na kuwafundisha wengine pia waweze kujitibia wao wenyewe binafsi wakiwa nyumbani. Kufikia hapo, mtazamaji wangu wa Perfect Treatment TV, sina cha ziada. Ninawasisitiza muendelee kufuatilia chaneli yetu ya Perfect Treatment TV.